Sehemu za hatari. Hiyo yote tu ni ajili ya mimi nipate mali. Leo hii
Kuna ukimwi kaka? Hapana.
Nisikilize. Unajua nataka kuniharibia siku wewe, sawa?
Siku kitu gani mwanangu wewe mwenyewe unajua.
Nimeshakwambia mwanangu, mimi na oda zaidi ya kituo cha polisi.
Unaona wapi? Mimi mwenyewe naoda hapa nasema.
Vipi na wewe?
Bro, utakuja kunitoa polisi. Okay, sawa. Samahani, naomba nisaidie namba yako ya simu.
Sina simu.
Tuwasiliane kiundani zaidi. Kwa sio kwa na stress nyingi. Kwa naomba uniandikie hata namba yako basi ya simu. Kama hutojali lakini.
Namba yangu.
Hawa watu wa mitandao nao wana usumbufu yani. Hapa nimeweka bando langu, mwisho wa siku niambiwe bando limeisha. Mtandao unasumbua kweli. Ah, mzee Chuse, unaona vituko vingi leo unacheza boli.
Vipi Zakayo?
Swali la kweli.
Fresh lakini.
Tupo mshikaji wangu.
Bomba lakini.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Karibu sana mwanangu.
Bomba niambie.
I say fresh.
Vipi sasa? Mbona leo kinyonge sana sioni wala.
Ah.
Masahani hapa mengi mengi vipi?
Si unaelewa? Yaani mida ile ya wateja changanyikeni bado bado. Kwa hiyo mida kama hii hapa nakuwa nimetulia.
Ah, kwa kumbe huwa kuna mida fulani hivi nini bana? Yaani nyama.
Ah, yani unakuta mpaka vitu huko vimejaa nini, yani kila kitu.
Basi nilicheck ile siku ya kukutana na yule wangu yule mmoja alikuwa hapo ile Toltolo yule kapiga piga naye story.
Ndio.
Vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Natoka majuzi yale.
Ah, mimi namshukuru Mungu. Mambo mengine
Mdogo mdogo ndio kujipaki huko vitoroli nini. Mida ya jioni tunajua nilikuwa niingie kwenye oda zangu. Labda habari sasa.
kama kawaida.
Eti. Basi poa.
Chuse, mwanangu, kazi yako imenishinda.
Sawa.
Serious. Unakumbuka kuna siku moja uliniagiza binti fulani hivi nije nifuatilie namba yake.
Ah. Nasemea binti yake ndio huyu. Unajua nini? Shida zilikuwa ni namba. Kwa hiyo kuambia kazi unajua basi ndio kazi sana eti. Unaona hii? Hii ni message. Sawa. Alafu hii sasa uje uniambie hii message imeingieje humu?
Kwa hiyo mwanangu, nataka kuniambia tayari umeshachukua namba yake. Ha?
Cha kusema namba.
Ushapita naye tayari.
Upite naye niende naye wapi sasa? Eh?
Kwa mwanangu, umekumbuka kutumia mfuko?
Sasa mfuko kwani umesikia ile bidhaa kwamba nainunua?
Kaka, maradhi mengi kaka.
Yaani unajua kuna mambo mengine sio paka yani uumize akili. Unajua nini? Sio nikwambie. Sawa. Mambo ya kupita naye sijui nini na nini, huo ulikuwa ni mambo ya kizamani. Lile jiko, yaani unaona lile jiko. Lile jiko utakuwa unalichukua unaliweka ndani.
Mapema.
Linaanza kuwa linapika asubuhi, mchana, jioni. Yule ni wa kuoa. Awekwe ndani. Yaani inamaanisha
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unataka uchukue uweke ndani kabisa, yani sisi tule wali.
sasa si nauliza nini?
Umetisha, umetisha mwanangu, umetisha.
Sasa unajua nini? Mimi bana toi langu kwamba nimepaki kule mida mida hivi sasa hii mida ya jioni na oda zangu hapa maeneo ya kwenye magenge kule na oda kama 5. Sawa. Kwa hiyo tulikuwa ni wahi nipeleke yani, si unaelewa?
Kama kawaida yako kwamba mwanangu nina oda nyingi kama kituo cha polisi.
Oda nyingi kama kituo cha polisi sasa unataka kuuliza.
Kwa hapo nachukua napeleka kwa mama Njunju, kwa mama Nanili, fresh.
Sema nini? Una hata cha haraka haraka hapa ambacho unaweza kutafuna hapa. Sema nini?
Usiwaze mwanangu.
Mimi
Sasa sikia. Sasa fanya hivi. Kaniletee dumu hizo, dumu mbili.
kwa unakuwa dogo kule. Vipi mbona?
Akule kwa dogo kama kawaida.
Eti kwa unapeleka kule mbili na hapa mbili.
Usiwaze mwana.
Hiyo hela anipa nani?
Kuhusu hela usiwaze. Si unaelewa mwanangu hapa waga aligandishi.
Sema nini familia usikonde.
Kia mwezi.
Ila nini?
Ah, Chuse bwana.
Wachuse. Wachuse.
Unasemeje?
Ina maana toka muda wote sasa hivi ndio unaenda kufuata maji.
Sasa wewe si ndio unaona naendea maji au?
Yaani mpaka sasa hivi ndio unafuata maji kweli? Mimi humu ndani natumia nini?
Sasa unavyonifokea unamaanisha nini? Wewe sema unataka madumu mangapi mimi nikuletee?
Naomba niletee madumu 10 sasa hivi na haraka zangu nataka kuwahi.
Kwa madumu 10 kwa hiyo.
Kuhusu nini?
Kuhusu nini na nini?
Wewe bana, hebu wahi kufuata madumu 10 ya maji.
Sasa unavyoongea unaondoka unamaanisha nini sasa? Wewe unasema ni
Sasa kwani wewe unataka niongee nimaanishe nini?
na hayo madumu 8 nao dai.
Hayo madumu 8 hela yake utaikuta. Wewe nenda endea madumu 10 na hiyo 8 utakuja nikulipe.
Hapo sasa hivi mimi nikileta maji nikute hela yangu. Sio kwamba eti naleta maji.
Nenda bwana wewe, nitakulipa.
Mimi nakwambia hivyo hivyo, kama vipi naondoka na maji nikute.
Haya bwana wewe, wahi huko.
Ila unanielewa ninachokwambia?
Wahi.
Zakayo! Zakayo! We Zakayo! Zakayo! Ah! We Zakayo wewe. Ina maana unisikia au?
Vipi, mbona makelele makelele, Zakayo Zakayo, kuna nini?
Makelele maana nakuita naona unaenda tu unisikilize.
Ndiyo, naelekea kwenye biashara yangu ya matunda. Kwani kuna nini?
Nataka nikupe kampani, mama kaniagiza huko kwenye genge lako kumchukulia matunda.
Mama yako amekuagiza, si ndio?
Ndio.
Ah. Hivi Ashura, ni kitu gani ambacho mama yako anakitafuta kwenye familia yangu yani? Ni kipi ambacho anakitafuta? Eh? Yaani alichokifanya jana usiku, si ndio? Kaona hakitoshi, kaona kuagize wewe, si ndio? Eh? Kaona kuagize na wewe. Sasa nikwambie kitu kimoja. Huu mlango anaoingilia amekosea. Sababu ni kama nyumba ambayo ina milango hii miwili. Unaingilia mlango huu, unatokea mlango wa pili. Eh? Ashura, ni nani asiyejua kwamba kwenye mtaa huu mama yako ni mchawi? Nani asiyejua?
Mangu mchawi?
Juzi juzi kamlaza mtoto wa James juu ya bati. Nani asiyejua? Eh? Nani asiyejua Ashura? Labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Mnachokifanya mnakosea. Mnachokifanya mnakosea. Kwenye biashara yangu nikija kupunguza mteja hata huyu mmoja, nitakaje kuja kukifanya mtakuja kuamini.
Zakayo.
Ah! Acha kulitaita jina langu kipumbavu pumbavu.
Mungu wangu mimi. Mama mchawi? Mbona kama sielewi? Ah, matunda yenyewe mimi sifati.
Vipi dogo?
Ah, safi.
Naona unaelekea nyumbani hivi. Mzigo umeshaufikisha?
Yeah. Alianzia kwangu pale. Akaniacha na panga panga matunda, akapeleka kwako. Pale matunda kwa huu mguu umetoka kwako kuhakikisha kama mzigo umefika au haujafika.
Okay, basi sawa. Umetumia jamaa yule yule wa siku zote au umebadilisha mtu mwingine?
Mimi sio mjinga bro. Hivi najua mtu anakupotezea muda katika kazi yako, anakuwa anakupotezea pesa na malengo. Kwa hiyo nibidi nibadilishe mwingine kwa sababu yule alikuwa anapotezea sana muda.
Basi sawa, kama mzigo umeshafika sawa, ni vizuri. Na kama umebadilisha mtu mwingine, umefanya jambo zuri, kwa sababu mimi nilikwambia yule jamaa anatuchezea akili, sawa? Kwa sababu yeye anachokifanya anachukua oda alafu anazungusha sehemu nyingine zote, kwetu anapafanya sehemu ya mwisho, sawa? Hali ya kuwa sisi tunataka kufanya biashara kwa wakati. Kwa hiyo huyu jamaa ambaye umemtumia sasa hivi, hakikisha kila unapofanya biashara unamtumia yeye, sawa? Na mimi niko naelekea ofisini, sawa? Kwa hiyo wewe nenda nyumbani kajiandae, uoge fresh. Si unaelewa biashara ya matunda?
Natakiwa unakaa msafi msafi.
Hata unavyoona mimi naelekea zangu nyumbani nipige maji kidogo. Si unajua usafi na matunda ni mtu na mdogo wake yani.
Basi sawa, hilo ni jambo ambalo liko sahihi kwa sababu unapokuwa unauza matunda inatakiwa uwe msafi msafi, yani unakaa bling bling. Basi sawa, nadhani umenielewa.
Sawa kidogo.
Hakikisha unawahi kurudi.
Sawa sawa.
Basi sawa. Toa bwana.
Chuse, usichote maji tena bila kutoa hela. Inatakiwa ulete hela ndio uchote. Maana inaonekana umeshachota karibia trip 5 hujatoa hata shilingi. Kwa sasa hivi nataka utoe hela kwanza ndio uje uchote basi.
Sasa tatizo ni kuchota maji au tatizo ni hela?
Tatizo ni hela, maana kama sasa hivi naona generator inatumia mafuta. Hivi hayo mafuta hapa yanatumika. Nataka utoe hela ndio uchote. Hayo ndio maelekezo niliyoachiwa basi.
Sasa mimi mambo ya gharama una uhusiano nao nini? Wewe tulia, mimi nifuate toroli langu hapo, nije na hela yako mimi nichote maji.
Fanya hivyo sasa, maana mimi hayo ndio maelekezo niliyoachiwa.
Sasa mambo haya kwanza kuniambia sijui nisichote maji sijui na nini, wewe si utulie. Kwa hiyo mimi ninachotaka bure hapa kila siku.
Mimi nimeachiwa maelekezo. Mimi nimeachiwa maelekezo na brother.
Wewe tulia bana mimi. Wewe tulia, mimi nafukuzia toroli hapo nije na hela yako mimi nichote maji. Acha kuniambia hizo story. Mimi mwenyewe nilikuwa napanga tu madumu yangu hapa.
Fanya hivyo, nadhani hiyo imeisha hiyo.
Niletee na hela yako maana mimi mwenyewe nilikuwa nasogeza madumu yangu tu hapa. Kendi. Karibu.
Asante, mbona umeniita huku vichochoroni?
Kawaida tu, si unajua huko watu afu sio poa kusimama barabarani watu wanatuona tunaongea mambo yetu. Karibu.
Sasa, asante.
Pole lakini kwanza.
Asante, nishapoa.
Eti za huko ulikokuwa.
Nzuri tu.
Wazima wote.
Wazima.
Kwanza sikutegemea kama unaweza kuja huko.
Nimekuja tu kukusikiliza afu niwe nyumbani.
Najua tulivyoongea kwenye simu hukuweza kunielewa maana sikutaka kuweka uwazi zaidi.
Sikukuelewa kabisa.
Sawa, lakini mimi nataka kumaanisha hivi. Kuita kwangu huku ni sehemu moja tulivu ili niweze kukuambia kitu kimoja ambacho ninacho serious katika akili yangu. Kwa hiyo nahitaji unipeleke kwa baba na mama, yaani unipeleke nyumbani kwenu nikajitambulishe ili nikuoe.
Unioe?
Yaani sina shida ya kukuchezea, ila lengo langu moja tu na lengo langu moja kuu ni kuoe. Sijui unaniambiaje, maana kama ni kuongea umeshaongea mambo mengi kwenye simu. Kwa hiyo hili nilihitaji nikwambie direction, yani tukiwa wawili kama hivi. Sijui unaniambiaje.
Sawa, kama unaweza kufuata taratibu zote ukaja nyumbani ukajitambulisha, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa. Sasa mimi siwezi nikaja nyumbani kichwa kichwa tu, lazima niwe na ugeni. Na wewe ukiwa kama mwenyeji wangu inatakiwa ni address kwamba ni lini na ni siku gani ambayo itakuwa iko sahihi, ili ninapofika pale nisiwe na nisikose pa kuanzia. Sijajua sasa wewe sijui utani promise siku gani.
Kuhusu siku nitamuuliza baba na mama, siku atakayoniambia nitakujulisha.
Kweli? Kweli?
Ndio.
Kweli?
Chuse, mimi naomba nikuage maana Mama hali yake sio nzuri, kwa hiyo inatakiwa niwahi nyumbani.
Na Haiko sawa. Haiko sawa kivipi tena?
Mama anaumwa.
Anasumbuliwa na nini lakini?
Maradhi tu.
Maradhi kama yapi?
Magonjwa mengi tu, miguu kuvimba. Hivyo maradhi tu.
Labda mmeshawahi kumpeleka kwenye vipimo vyovyote?
Tushampeleka, huwaga tunampeleka, lakini tukirudi baada ya miezi kadhaa ile hali inajirudia tena, kwa ndo hivyo.
Asa. Kwa kweli labda anasumbuliwa na uzee sasa. Mpaka kukwambia hivyo unajua.
Mimi naomba niende. Kwa uzee unauma. Kwa heri.
Kwa ndo unasema, kwa hiyo unataka kumaanisha unaondoka kabisa hivi?
Ni mwai mama.
Kwa hiyo baada ya hapa tutaonana wapi?
Tutawasiliana.
Tutawasiliana. Basi sawa.
Bye.
Mbona unapitia huko lakini?
Hii ndio njia ya mkato.
Kwa hiyo na huku
Huku nitachelewa kufika nyumbani.
Si unachukua hata pikipiki, kwa hiyo useme basi bana mimi nisikucheleweshe.
Haya, poa, bye.
Kendi rafiki yangu, ulikuwa wapi?
Sikuwa mbali sana, nilikuwa hapo juu.
Sasa uko mbali wakati unajua mama umemwacha akiwa mgonjwa huko nyumbani.
Najua.
Yaani unapiga starehe tu huku mtaani, huna hata noma. Hujui hata kama mama anaumwa huko. Yaani nimepita pale nyumbani kwenu, mama hayuko vizuri hata kidogo. Naomba umuwahi mama, anaumwa sana.
Basi Ashura, ngoja mimi niwahi nyumbani mwai mama.
Sawa, asante. Kamuone mama basi.
Haya, poa.